Hizi lengalenga zinaweza lipia mtoto masomo?
Hizi lengalenga zinaweza lipia mtoto masomo tukipata bale bakutusoutenir ama bale bakutupatia vifaa vya kazi, bakutuunga mkono, najua vinaweza saidia, lakini ili bale watu wa kutuunga mkono hatuna.
Mimi nakuwa nasoma, nakuwa msomo la ine la yulu. Nanisaidia kulipa masomo na tukishavuna mera nauza unga nisaidia kupale.
Bo, hizi lengalenga juu ikuwe kabisa kawaida, inaomba kupata dawa, lakini uwezo wa dawa ndio inakuwa kidogo, na kwa gisi uwezo wa dawa uko kidogo, ndio maana unaona projet iko dhaifu hivi.
Pandaka lengalenga tunabakia tu mkusumbuka hivi, tunapanda, tunatafuta, tunapigana, lakini nguvu hakuna, atuvune mzuri.
Kwa nini?
Kwa juu tunakosa makuta ya kuuza vifaa ya kazi ya hii lengalenga.
Hii kazi tunaweza penda kwanza mafunzo, kisha mafunzo tunahitaji kupata mbegu, kisha kupata mbegu maarrosoir, na huku tunatatiza sana juu ya mambuzi, manguruwe, inabidi tufanye lupango. Hii lupango inaomba miti, inaomba moustiquaire, inaomba matete juu mradi yetu iendelee vizuri.
Ndiyo hali iko ngumu sana, tunakosa hata gisi ya kulipia watoto kwa masomo, na tulikuwa tunabilima juu ya kusaidia watoto, lakini vitu vinatukuia nguvu juu ya kukosoa makuta.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Leo mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote pale ambapo ulipo, niite Amida Kabange. Siku ya leo nikwambie tu niko maeneo ya Kasenga ambapo ni huku chini sana Muligove. Mpenzi mtazamaji, nia na dhumuni la kunileta hapa ni pamoja na shirika la FF. Kama unavyojua, Kibenge TV iko na shirika la FF ambalo linashirikiana kila mara kwa kuja kutafuta kile cha kukujulisha wewe mpenzi mtazamaji pale ambapo ulipo. Nikwambie tu siku ya leo tumekuja kutembelea wakina mama ambao wanajishughulisha na masuala ya kilimo cha lengalenga, kwa Kiswahili kabisa wanaita mchicha. Nikwambie mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo ulipo, ututazame na ujue ni kipi ambacho tulikuja kuongea na hawa kina mama, ni nini ambao tutazungumza nao, malalamiko gani ambao watalalamika. Maana baada ya sisi kukuya hapa tulipata malalamiko yao, wanatuambia kuwa biashara vinaendeka vibaya kwa sababu ya kusema kuwa vitu vyao vinakuliwa na minyama. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kujiunga nami, cameraman njoo na mimi ili wajue ni nini hasa ambacho kinatuleta hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Hii malengalenga she tunaipandaka, tunalima, kumaliza kulima tunajikaza, tunatia mavi ya ng'ombe, ndio tunaitaka mboleo. Tukimaliza kutia mboleo, tunamwanga mbegu na tunaanza kutia mai. Mu 3 semaines, un mois tunakuwa tusha récolter.
Tukiangalia vizuri, ilikuwa ni sehemu ambao watu walikuwa wanaishi, nikizungumzia nani parcelle za watu walikuwa wanaishi huko. Mmewezaje kwanza kujenga katika nani parcelle za watu alafu isitoshe mnapanda mo lengalenga hivi, uone kama inaweza ikaleta vita na mwenye naye?
Hapana, biwezi kuleta vita juu tunalombaka, tunaita kwenye maparcelle, tunawaambia shi tunaona pori iko mingi, na kupitia hali ya vita tunaweza kutokea hata na adui. Inabidi tulime juu tuko tunaona pori ya chini chini kwa chakula, tusibakie na pori yenye haina mafaa.
Na tunaona mko wengi. Je, unaweza tuambia kuwa hii ni shirika au mnapanda kila mtu kivyake?
Ndio, tunapanda kila mtu kivyake. Sasa mwana anapanda, naona mwingine analia njala, namwambia wewe usikale kuyo kutuko na kipori ke tunapenda tutoe kenye benye malupango wanatupatia, tuendelee kutoa pori tupate chakula.
Na hii mawazo mmeipataje? Yaani kuona mtu mpaka unafikia hatua kwanza kupanda lengalenga, hii mawazo imewakujia?
Mawazo tukuia juu ya hali mbaya ya maisha, lakini sasa akukukua gisi ndio tunafaka, tukishapanda tunakuwa tunamwanga na maji vyote make ni kupambana kabisa asubuhi na magharibi juu tusikose bisikatale kuota.
Tukiangalia kwanza kwa nyuma, Tanganyika iko mbali sana na hapa kwa mnapandiza lengalenga ni mbali sana kwa hii Tanganyika iko. Mnatoa wapi maji yenye mnapanda mwa lenga?
Hii maji tunayotosha mto Mulongwe.
Mlongwe.
Ndiyo, mto Mulongwe.
Yaani mnatoka maji Mulongwe mnaleta mpaka hapa mnapanda.
Ndiyo, tunatumikisha hizi hizi arrosoir zetu tunarosea amo hizi lengalenga.
Mnakuwa mnafanya haya kwa kufanya hizi lengalenga ziote haraka?
Tunapandaka lengalenga, tunabakia tu mkusumbuka hivi. Tunapanda, tunatafuta, tunapigana, lakini nguvu hakuna, atuvune mzuri.
Kwa nini?
Kwa juu tunakosa makuta ya kuuza vifaa ya kazi ya hii lengalenga.
Ulipata ujasiri wa kupanda hivi. Je, unaweza ukakosa ujasiri wa kutafuta pesa zingine za kupanda hivi, za kuuza vifaa vya kuchunga lengalenga?
Ndiyo, hali iko ngumu sana, tunakosa hata gisi ya kulipia watoto kwa masomo, na njoo tulikuwa tunavilima juu ya kusaidia watoto, lakini vitu vinatukuia nguvu juu ya kukosewa makuta.
Unaweza niambia hii mipando ambayo mnapanda lengalenga hapa, je, inaweza kusaidia kulipia mtoto masomo, kusaidia mtoto kula, kuvaa?
Haiwezi weza vile vyote kama hakuna nguvu. Kitu kikuwa na nguvu, tupate gisi vyote mzuri na vipate soko ya mzuri, ndio tunaweza weza, lakini hivi ni ngumu kabisa.
Labda tuambie pamoja na yote, nini hasa ambao unaweza kuambia watu ambao wanakutazama?
Tunaweza omba ombi mwa shirika mlikia kutuona hapa mwa radio, kama mnaweza kutufanyia malalamiko, tuangalie gisi tutapata vifaa ya kuinua ikuwe na komala mzuri na shi tukue nafanyikiwa, tutafutie batoto gisi ya kulipa tena masomo.
Hapo hawezi haribisha juu iko katikati iko murigoli.
Mbona kama hautoke sasa zile tuliona kwa?
Mbo hizi hazitoke juu kabla ya kupanda inafanya siku 3 ndio inatoka sasa.
Na unatumia nini sasa kwa kupanda hivi?
Mbo kwa kupanda hii, kabla ya kupanda tunatafuta mbolea, yaani hii mavi ya ng'ombe yenye ilisa kuwa inaharibika, ndio tunaenda tunaleta mbolea tunamwanga, kisha kumwanga tunapanda tunatia mbegu.
Kuchimba, je, wanakwambia unachimba kabla?
Hapana, hawachimbaki.
Ila ni kulima.
Ni kulima tu, kisha kulima unamwanga mbegu.
Okay, labda utuambie ili hii nani hizi lengalenga zikue, mnafanya nini?
Mbo hizi lengalenga juu ikuwe kabisa kawaida, inaomba kupata dawa, lakini uwezo wa dawa ndio inakuwa kidogo, na kwa gisi uwezo wa dawa uko kidogo, ndio maana unaona projet iko dhaifu hivi. Lakini na sisi tunaweza penda tukipata hizo dawa, tukipata vifaa vya kazi, huenda mradi inaweza kuwa zaidi ya hapo.
Nikikuona huko na ndio wanaitaga nini arrosoir moja, na nikiangalia wengine walikuwa na mbili mbili juu ya kumimia maji. Vipi wewe, hii moja inaweza katoshelea shamba yote?
Hii moja haitoshelee. Kama niko na hii moja ni kwa sababu ya udhaifu, hakuna pesa ya kununua nyingine. Ningilikuwa na pesa ingekuwa hata tatu wala nne, lakini niko na hii moja sababu ya uwezo kuwa mdogo.
Wewe kupitia hii mimea malengalenga inakusaidia nini wewe? Kwanza ningekuona ungana nguvu zako zote, unaweza kufanya kazi yoyote, unaweza kuwa dariste, montare, lakini cha maajabu na kukuta huku chini. Wewe hii kazi inakusaidia nini?
Bo, kama niko kwa hii kazi zaidi, huenda tulijaribu kufanya hiyo kazi yenyewe unasema ya udarisi ama kazi mbalimbali, lakini tulishindwa zaidi, ndio tukaona tukimbilie huku chini. Na katika kukimbilia huku chini tunajaribu kutafuta namna ya kupata angalau kidogo hata ya masomo ya watoto, lakini inashindikana.
Una uhakika hizi lengalenga zinaweza lipia mtoto masomo?
Hizi lengalenga zinaweza lipia mtoto masomo tukipata wale bakutusutenire ama bale bakutupatia vifaa vya kazi, bakutuunga mkono, najua vinaweza saidia, lakini ili bale watu wa kutuunga mkono hatuna.
Na mko na miaka ngapi mnatengeneza hivi huku chini?
Huku chini tangu mafuriko mpaka hivi, na yaani inakuwa miaka 4 sasa tuko mwa hii kazi.
Labda unaweza kaambia ni nini hasa ambacho unaweza kukitaka wewe kama wewe, ili mradi hii kazi ambayo unafanya ikue zaidi na iendelee kusaidia mwingine. Kesho hata mimi nikija mnanifundisha na mimi naenda kufundisha mwingine.
Hii kazi tunaweza penda kwanza mafunzo, kisha mafunzo tunahitaji kupata mbegu, kisha kupata mbegu maarrosoir, na huku tunatatiza sana juu ya mambuzi, manguruwe, inabidi tufanye lupango. Hii lupango inaomba miti, inaomba mamistikere, inaomba matete juu mradi yetu iendelee vizuri.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Byahorema Mpendwa.
Mpendwa, au tuambie kwanza na wewe huku unafanya nini?
Mie nakuwa napanda malengalenga, tunaona gisi tuko na rozi hapa, njo kazi yetu yakuwa faa huku chini.
Mpendwa, labda tuambie nini hasa ambao wewe unafaidika mwa hii kazi?
Humu tunafaidika, tunalima, tunavuna, tunauzisha na wengine vinatusaidia juu ya watu kule huko.
Wanataka niambia na wao ushakuwa kutoa pesa za maemezi nyumbani?
Hapana, tunasaidia mzee mere, ndio tunasaidia sana.
Niambie shamba hii, maana kuna wengine ambao wanakujaga huku wanakuja kumimia tu maji alafu wanalipwa. Je, na wako mmoja kati ya wale?
Hapana, hizi ni zangu, hizi ni zangu. Mi pekee ndio nilipandaka hizi.
Na ni nini hasa ambayo ilikusukuma sana mpaka ukapanda hii malengalenga?
Mimi nakuwa furahia sana kupanda lengalenga hivi juu kunyumba legime banaipiga sana, ndio maana nafurahia kupanda lengalenga kameme.
Uniambie labda kuna siku hii kupanda lengalenga hivi shaka kusaidia labda kukulipia masomo au hausomaji?
Ah, mimi nakuwa nasoma, nakuwa msomo la ine la yulu. Nanisaidia kulipa masomo na tukishavuna mera nauza unga nasaidia kupale.
Labda toa ushauri kwa vijana ambao wako na umri kama ya kwako. Kuna wengi sasa hivi wanakuwa wanakaa manyumbani, hawana kazi yoyote ya kufanya, wengine wapo mitaani ni wezi, wengine wapo mitaani wa maibobo. Je, hii kazi inastahili kijana mwingine ambao yuko na umri kama ya kwako au inapendezewa kwako wewe mwenyewe? Aidha unaweza kuwashauri nini vijana wengine ambao wako kama wewe?
Hawa vijana wengine kazi na stahili wengine ukialima hivi paka kwa wamwizi kule akuya huko analima materezi zote.
Banazipana bure.
Hapo nakuwa nalima vya bure, unachia mbegu zako hapo, ukishavuna basi.
Kuna wakati mwingine maji inakuwaga inapanda huku sana, maana mpo karibu na Tanganyika na maji inapandaga huku juu sana. Je, hiyo wakati maji inapanda amu kwagi mnapitia matatizo kuhusiana na hizi mboga ambazo mnapanda?
Ha, matatizo maji napanda kidogo haifikaki huku hii maeneo ya huku, njo kwenye na inapanda tunapaacha, kwenye haifika tunapanda huku.
Labda waambie watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi, nini hasa unaweza kuambia wewe kama wewe?
Mi cha kuambia kwa kwetu tushirikiane huku chini, wenye wana makazi pia tupande pande, si wote malengalenga huko inasaidia sana.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Tupo Uvira, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi. Mwanzo hapo tulikuwa sawa kwa sababu tulikuwa na 5,000, utaenda sokoni utaemea, utakula vizuri. Ila kwa sasa hivi baada ya vita ambavyo vilikuwa hapa kwetu tarafani Uvira, njaa inakuwa nyingi sana sana. Baadhi ya wananchi wanalalamika kuwa ni kwa sababu kwanza wananchi hamwekezi biashara vyenu kwa hii maeneo ya kilimo, kwa kulima, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Unajua kutumia legime kwanza inasaidia kwa afya yako, afya yangu, afya yetu sisi yote inatusaidia. Sasa wewe ukishachukua pesa zako nikalia kuziwekeza, nitajenga nyumba, nitanunua gari, nitanunua pikipiki, unashindwa kuwasaidia hawa ambao wanafanya hii kilimo huku chini maeneo ya Tanganyika. Yaani kiupande mwingine unakuwa unakosea, ijapokuwa pesa ni za kwako, unakosea na usikosee kwa sababu pesa ni za kwako. Lakini nikushauri tu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tumefika huku na unaona gisi nani kilimo mengi vinaharibika kwa sababu kwanza wanakwambia wanakosa dawa za kutengeneza mimea, pili hawana maji inatoka mbali kwa sababu ya kuteka maji ili wakuje kumwagia mimea iendelee kupendeza, na cha tatu wanahitaji sapoti yenu popote pale ambapo mlipo mtazamaji. Mchango wako, mchango wako, mchango wangu wa mwingine pia inaweza ikasaidia hii hali ikaisha kabisa na watu hawatolalamika tena kuhusiana na hichi ambacho leo tumelalamikia. Nikwambie tu tulitembelea maeneo ya huku chini kama unavyoona, tumeongea na watu, wananchi, umesikiliza kile ambacho waliongea mwanzo mpaka mwisho, na watoto pia ulisikia wamekwambia kuwa mtu hawezi akaiba na kazi ipo. Yule ambaye anaiba na kazi ipo, maana yake hiyo ni tabia yake tu ya wizi ambao amezaliwa nayo, lakini wanasema mtu hawezi akaiba na kazi ziko za kufanya. Kwa hiyo wanahitaji support yenu. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kujitolea kusupport hii kazi ambao unaiona huku chini, kina mama na kina baba pia na watoto wanafanya. Jamani, kama una support unaweza ukawasupport ili waendelee kulisha watoto, waendelee kusomesha watoto, na vijana ambao wako huku chini waendelee kupata muda, aidha pesa za kusoma, maana wanashuhudia wenyewe, wanakwambia hizi pesa za kulima lengalenga huku chini inaweza kawasaidia kuwalipia masomo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, pale ambapo ulipo unanitazama, tazama hii video alafu uwe na moyo wa kujiunga na hawa watu ambao wako huku chini, ambao wanapanda hizi lengalenga huku chini. Uangalie ni kipi ambacho unaweza kusaidia. Mwanzo dala moja, 10, 12, 20, 50, yoyote ambayo uko nayo inaweza ikasaidia kuhusiana na hii mradi ambayo imewekeza huku chini. Asante, niite Amida Kabange, mimi na wewe siku nyingine. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.